Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, haya ni maeneo ya area code za Dar es Salaam na hapa ni Magomeni Mikumi, katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Watoto Kidaswe na wanapatikana hapa, lakini hapa kuna tawi kubwa sana la klabu ya Simba waite Mpira Pesa. Hapa ndipo walipopatikana Mpira Pesa na Maendeleo, tawi ambalo limekuwa kinara kwenye mambo mbalimbali yanayohusu klabu ya Simba, na kwa kuanikiza wapo tayari kwa safari ya kuelekea katika jiji la mahaba, jiji la furaha, jiji la raha, jiji la Tanga ambako klabu ya Simba mnyama Lunyas kesho atakuwa anakabiliana na Coastal Union wana Mangush wagoso kaya waje leo warudi waondoka majaliwa, shughuli ya NBC Premier League. Lakini katika huu msafara wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki wapenzi wameungana na wanatawi la Mpira Pesa kuianza safari hii. Ni safari ambayo Lokoma TV pia tupo tukielekea katika jiji la Tanga, takribani kilomita 400 na upukupuku tutakuwa tumefika katika jiji la Tanga. Tanga kunani? Tusubirini hapo, tutakuja na wenye Simba na Simba yao. Naye shabiki nguli mwite Kisugu Mikoi, Instagram unampata hivyo pia. Lakini huyu ni miongoni mwa mashabiki vijana ambao wamekuwa mstari wa ndwele kuipigania klabu yao ya Simba, hasa kwenye nyakati ngumu na zile nyakati za furaha. Tunajua Jumanne itakuwa ndo siku ya kupanga ratiba ya robo finali, na Kisugu ananiambia wao dua zao na sala wanamtaka Mamelodi Sundowns. Kwa nini wanamtaka Mamelodi Sundowns? Atakwenda kutuambia, lakini pia tutafunga kazi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, ni namna ambavyo Simba wamejiandaa. Kuna dhana, kuna mazungumzo yanasema kwamba Simba wamekabidhi ubingwa kwa watani zao wa jadi klabu ya Yanga baada ya kufungwa na Samson Bangula goli 2-1. Ni kweli kama sio kweli au ni kweli, Kisugu anatuambia. Lakini mwisho kabisa tutamalizana na yale yanaendelea pale kwenye kikosi cha Azam. Prince Dube bado anawasha moto na naambiwa bwana watoto wa mjini Kariakoo wanamtaka Prince Dube na nasikia kuna kisasi katikati hapa. Haya yote atakwenda kuniambia Kisugu. La kwanza tunaanzia Jumanne, tutakwenda kushuhudia tarehe 13 pale katika nchi ya Misri kama sijakosea, ndipo yalipo makao makuu ya CAF. Shughuli kubwa ya upangaji wa ratiba ya robo fainali kwa klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho itakwenda kufanyika, lakini macho ya Watanzania wote ni katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tunaye mnyama Simba Lunyas, lakini pia tunaye mwananchi Young Africans. Wakati nafika hapo chini ulikuwa unasema kwamba wewe unaomba dua zako na sala Mwenyezi Mungu akupe Mamelodi Sundowns. Ulikuwa unanitania au ulikuwa unajitapa tu ama ndio dhamira ya dhati ya timu yako ya Simba wewe kwa kweli? Karibu Kisugu.
Niko serious, niko serious.
Au unamtaka Mamelodi serious?
Niko serious. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na siku tukufu ya Ijumaa kama leo, mara nyingi dua zikizungumzwa au zikiomba mbele ya Mwenyezi Mungu basi huwa nazikubali, lakini kimsingi tunakaribia kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ulimsikia kikocha na inshallah.
Kwa hiyo unapozungumza kwenye dua basi dua zinakwenda vizuri. Na mimi ukiondoa jina la Kisugu, jina langu halisi naitwa Ali Omari Mikoi. Katika swala ya Ijumaa alipotajwa Ali, maana yake unasema karamallahu ladhi karamallahu wajiha, yani nguvu za Mwenyezi Mungu zimshukie. Kwa hiyo ni watu ambao wepesi utakapoomba dua basi Mwenyezi Mungu atalikubali. Na mimi nasema inshallah siku ya Jumanne tukienda kupiga draw ya kafu, mimi naamini kwamba tunahitaji sana kwenda kucheza na Mamelodi Sundowns.
Hichi kimya ni cha kufikirisha akili yangu. Nyinyi hamumtaki National Al Ahly ambaye mmemzoea, wala hamumtaki Petro di Atletico ya Angola. Nyinyi mnamtaka Mamelodi Sundowns, klabu ambayo kocha wa TP Mazembe juzi alikuwa anasema kwake anashukuru hapangwi na Mamelodi tena, sababu alikuwa naye kwenye kundi moja, ila akasema shughuli ya Mamelodi aliyoipata kwenye mkundi inampa experience, timu yoyote zilizobaki atakazopewa atakuwa na mazingira mazuri ya kuruka nazo. Lakini wewe na dua umepiga kabisa kwamba nini umekiona kwa Mamelodi kiasi kwamba uitamani kuipata? Yaani kipi kimekupa hiyo nafasi ya kufikiri? Uchambuzi gani, tafiti gani umefanya ambayo inakwambia kwa namna hii na hii na hii tupeni hawa?
Moja, lazima nikiri kwamba unapozungumzia Mamelodi sasa hivi unazungumzia club giant katika bara la Afrika.
Kabisa.
Unazungumzia klabu ambayo imejitosheleza kila eneo katika ulimwengu huu wa dunia ya sasa.
Kabisa.
Unazungumza katika klabu ambayo ina uwekezaji mkubwa sana kwenye soka letu katika bara la Afrika.
Kabisa.
Mimi naamini katika watu ambao waliokuwepo ambao tunahitaji kupangwa nao kwenda kucheza kuhusu nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Maanake kutokea robo kwenda fainali, wapinzani wa kweli mimi kwangu ni Mamelodi Sundowns. Watu ambao wanaweza wakatupa sisi ile amsha amsha kuelekea nusu fainali ya klabu bingwa.
Mamelodi Sundowns. Na katika jambo litakuwa jema, jambo zuri la kufurahisha, nchi inakwenda kusimama, Simba anakwenda nusu fainali ngazi akiwa Mamelodi Sundowns. Mimi kwangu na ndio maana napeleka dua. Si kana kwamba labda siwaheshimu. Naheshimu na natambua ukubwa wao. Lakini tunachoamini, ili uwe mkubwa lazima umfunge nani?
Mkubwa.
Kubwa. Tena mfunge katika nyakati sahihi. Katika nyakati sahihi za Simba sasa kuondoka kwenye bara la Afrika kwenda kuitambulisha dunia ni kwenda kumfunga Mamelodi Sundowns. Tunaamini namna ambavyo Mamelodi walivyokuwa. Tunaamini kwamba Mamelodi ni wapinzani wa kweli. Unajua, ukisoma sheria ya ngumi kuna kitu wanaita nyota.
Rank nyota zile. Una nyota ngapi? Nyota zako zinakutosha kwa wa juu?
Sasa mtu labda ana nyota 4.5.
Fadhili Majiha huyo.
Ukiwa na nyota 4.5, wewe ukiwa na nyota 3.5, ili ufike kwenye nyota 5, maana yake lazima umpige mwenye nyota 4.5. Ili malengo ya Simba yakaende kutimia sahihi katika ulimwengu wa soka, lazima tukamfunge Mamelodi Sundowns.
Na kumtoa, sio kumfunga, tukumtoa, si ndio?
Kumtoa, kwa sababu haya mashindano yanahitaji pointi.
Ni ngome jiwe.
Na mimi naamini timu za South Africa sisi tunaziweza.
Kaizer Chiefs aliwatoa, Orlando Pirates aliwatoa.
Leo nenda kamwambia Orlando, nenda kamwambia Kaizer Chiefs na kwenda Tanzania kucheza na Simba kama anatia mguu. Ni kweli tunaamini kwamba walitoa, lakini walichokutana nacho hawakuweza kuamini. Na ndio mpaka hii leo ukienda kumzungumzia Orlando, aje Tanzania anasema naenda kucheza nani? Simba Sports, anasema hapana, tafuteni timu nyingine. Sisi tunahitaji upinzani wa kweli Simba. Sisi tunahitaji changamoto kubwa kwenye mpira. Kwa hiyo moja ya kutaka Mamelodi, mimi kama Kisugu naamini ndio klabu pekee ambayo inaweza katupa changamoto kubwa sana kwenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Na ndio klabu ambayo ukiangalia katika zile ambayo sisi inaweza kututambulisha kwenye dunia, Mamelodi Sundowns. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku tutakuja kuniambia sisi tunakwenda kucheza na Mamelodi.
Na mnawangoa.
Sisi hatutaki kwenda kucheza nusu finali kwa mtelezo. Sisi kama usafiri wa treni, tairi chuma, barabara chuma. Si umenielewa vizuri?
Ndio nyinyi. Ndio nyinyi.
Ndio tunahitaji kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Lakini mi siamini kama ni mawazo mashabiki wote wa Simba. Naona kama ni mawazo yako peke yako. Wenzako naamini hawataitaka Mamelodi. Watamtaka labda Petro di Angola, labda Petro Atletico di Angola, labda atamtaka National ambao mmemzoea mzoea. Yani unawatazama labda hao hivi na vile, lakini wewe Kisugu umekuwa sugu, unamtaka Mr. Two Sugu Mamelodi Sundowns. Sasa kwa performance kwenye group stage wao wamekuwa nambari 1, lakini pia hata kwenye ligi yao wanafanya vyema. Simba kama mpo sawa sawa, kuna maeneo fulani kidogo hamjakaa vizuri kwenye ligi, mmekuwa mko standard, mnakwenda kumuomba mtu mzito namna hii. Unafikiri kwa muda mchache mpaka mwisho wa mwezi huo huo tatu inapigwa robo finali, sio kwa robo finali mwezi wa 6 mwakani, mwisho mwezi huo tatu inapigwa tarehe 28, 29, 30 inapigwa. Unafikiri kwa muda huo kuiombea Mamelodi mpaka kufika tarehe 28, 29, 30 mpaka hapo mwisho wa mwezi Simba itakuwa kwenye mazingira sawa sawa ya kuruka na Mamelodi, ama bado muda ni mfupi? Au wewe maombi yako ni nini? Lakini mimi naogopa na maombi yako naogopa yani.
Unajua sisi, ngoja nikwambie.
Niambie mzee wangu.
Mimi baba yangu zamani wakati tunakula naye, baba yangu anajua kabisa chakula hiki na aina watoto niliokuwa nao leo nusu haifanyeje?
Haitoshi.
Haitoshi.
Ubwabwa huo.
Si umeona vizuri?
Wauni kwa habari
Sasa mama akipakua pop, baba anajua tonge lake moja akipiga sawa na matonge matatu ya nini?
ya madogo.
Ya wadogo. Kwa hiyo anajua nikikaa nao kwenye kiti wanafanyaje?
Na
Na wazurumu. Baba anachofanya anachukua ndoo anaenda kufanyaje? Kuoga. Akirudi pale na wakuta kidogo, nyinyi mnafanyaje? Mnaishia. Yeye akipiga la kwanza, la pili chakula kimefanyaje?
Mmesogea sogea. Kimeisha nenda kulala.
Anatumia ubaba wake, ndio watu wanaocheza kwenye ligi hii.
Ndo klabu bingwa inavyochezwa hivyo.
Yanga na Prison kashinda kushinda.
Yanga shinda.
Lakini naambie Yanga katika ushindaji wake na Prison kuna kadi ilifutwa ya nini?
Kadi ya njano ilifutwa ile.
Ya nini?
Nyekundu.
Nyekundu ya pili ikawa nyekundu. Mwamuzi alisema alikosea.
Mwamuzi alikosea. Ukoseaji wa uamuzi uliipa faida timu au kuwapa?
Uliwapa faida Yanga.
Nani alipata faida?
Yanga.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi hata Yanga alivyomfunga Prison kuna magumashi?
Amekubaliana huko sijafika.
No, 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 no.
Huko sijafika. Huko sijafika.
Isike, mimi na wewe tunazungumza hapa.
Sasa ndio unaniuliza.
Tunazungumza mimi na wewe, lazima tufike mahala tukubaliane kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Isipokuwa tofauti yetu, wewe ni mwandishi, mimi ni mshabiki na ni mwanachama wa Simba mwenye kadi namba 05268 kutoka kwenye tawi la Simba Makini.
Tunaweza tukakubaliana au kutokubaliana. Wewe ni mwanachama wa Simba. Ndio. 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 Na unadaiwa milioni 1.
Tunajadiliana kwa upana. Tunajadiliana kwa upana. Isike, kuna muda mwingine wakubwa hawa baadhi yao wanashinda si kwa haki. Tena leo nataka kuyatoa ya moyoni. Huyu nyinyi mnaopiga kelele kila muda anaongoza ligi ndio amesababisha mechi ya Kagera na mechi ya Dar es Salaam Young Africans mwamuzi afungiwe. Wamesema kamati ya masaa 62 mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira. Kweli sio kweli?
Kweli.
Baada ya kutoka ile hukumu nani alifaidika?
Yanga.
Namba 1, Yanga na Prison imechezwa, kadi nyekundu imevutwa. Kweli kweli sio kweli?
Kweli imefutwa.
Nani alifaidika kati ya Prison na Yanga katika kadi ile?
Yanga.
Kwa hiyo tunakubaliana Yanga kuongeza kwake kuna ulakini ndani yake.
Ile sikubaliani mimi na wewe kwa sababu sijafika huko. Kwa na mimi kosa la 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 la.
La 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 la, nyamaza kulia.
Nyamaza kulia.
Sisi tunaamini kwamba kwenye football haki ndio jambo la msingi kwenye pitch. Leo kinachotakiwa kufanyika sisi hatuwezi kufanya. Leo kama klabu ya Simba inakwenda kulipa mshahara zaidi ya milioni 500 na something kwa mwezi, tuna international player, wachezaji maplayer hawa zaidi ya 12. Hivi leo kweli tuchukue pesa tukamshawishi mwamuzi sisi tupate ushindi? Tuna sababu gani ya kutumia zaidi ya milioni 500?
Una ushahidi?
Isike, ushahidi upo.
Wa kwamba kuna mtu kapewa hela?
Upo. Kuna watu wanarubuniwa. Haiwezekani mechi za mtu mmoja Isike yeye ndio kila siku watu wanakosea.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine namnari tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.